Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana kwenye hii picha ambayo Priscilla bwana akaweza kuposti mtoto akiwa kwenye car seat, kwenye hicho kigari hicho ambacho Priscilla bwana akaweza kumweka mtoto wake pale. Tanzania bwana na ujuaji wao wamekuja na kuanza kudai oh, mtoto bwana hana hata wiki 1 tayari ameshakalishwa kwenye kigari, sijui ni nini, uti wa mgongo ataumia. Wengine wanasema kitovu hajapona na vitu kama hivyo. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema issue sio tu kukaa kwenye seat, lakini hata kuvaa nguo jamani, mtoto ndo kwanza hata wiki hajamaliza tayari ameshaanza kuvalishwa nguo full kweli. So kila mmoja ameongea lake, lakini watu wanadai kwamba hapana, kwenye nchi za wenzetu, nchi zilizoendelea, mtoto huwezi kumweka kwenye gari au huwezi kutoka naye hospitali bila kuwa na hiyo car seat. Yaani sheria iko hivyo kwenye nchi zilizoendelea kwamba mtoto lazima awekwe kwenye hiyo car seat. Unaona bwana. Na Priscilla by the way amepost na kusema sitting like a boss. Yeah, sitting like a boss in his car seat. Unaona bwana, so wabongo hapa wamekuja kila mmoja na kuanza kuzungumza lake. Huyu anasema Canada hapa huwezi kutoka na mtoto hospitali bila hiyo car seat kwa ajili ya mtoto. Anasema hawatakupatia mtoto mpaka ulete hiyo car seat. Anasema Afrika is not the same, kwamba kwa Afrika sio the same. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema huyu mtoto hadi afikishe mwaka atakuwa akapitia mengi sana. Haiwezekani mtoto hata wiki hana kashakalishwa hapo kwenye hiyo car seat. Yakaja akasema peleka ujinga wako kule jogoo, jogoo kafiri wewe, kazi yako ni kuropoka tu, hujui kwamba kuna seat kwa ajili ya watoto. Huyu akaja akasema mtoto wa tarehe 24 mwezi wa 8 leo hii tayari kashakaa kwenye car seat. Huyu akaja akasema eti jamani, yani hata kitovu hajapona ameshaanza kuwekwa kwenye car seat kweli? Huyu akaja akasema balaa zito, leo ana siku 5 aisee. Huyu akaja akasema umekula kwanza. Huyu akaja akasema anasema it's obvious you are a product of an object poverty. Eti ndio maana mnashangaa mtoto kuwekwa kwenye hiyo car seat. Mtoto hawezi kutoka hospitali bila hiyo car seat. Tengeneza pesa na utembee, wacha kuwa heta mjinga. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo mtoto bado hastahili kuwekwa kwenye hiyo gari bwana. Vifungo bado vilaini, viungo. Amaisha viungo, ameandika eti vifungo. Lakini anasema viungo bado vilaini kwa haraka haraka hapo, shingo bado haijakaza na viungo vingine jamani. Huyu akaja akasema ui mai wangu, nchi za wenzetu huruhusiwi kubeba mtoto mikononi hata kama umetoka naye hospitali leo unamweka kwenye hiyo gari, huruhusiwi kubeba, utafungwa. Huyu akaja akasema kwamba si kweli, umekaa nchi gani? Labda unieleweshe. Huyu akaja akasema mtoto wa juzi kashadondoka kitovu kweli. Huyu akaja akasema shangaa na wewe jamani, siku 5 zimeisha, kwani nyie watoto wenu wanachelewaga kudondoka kitovu? Huyu akaja akasema umeshaanza kweli, umeshazaa kweli, kitovu kudondoka sio kupona tena. Unamwangalia kwa umakini sana, ukijichanganya tu kinatoa damu na kuvimba juu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema sina uhakika, lakini mtoto hata wa mwezi hajafikisha hawezi kukaa, kwamba hawezi kukaa kwenye hiyo seat, wacha nikalale mie. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana miezi huyu, juzi tu leo siku kwamba leo siku sijui ya 4 washamweka humo, du, wacha nikalale zangu mie.
Kwa sababu kwamba kwa nchi za watu wanawekwa humo hata mtoto wa siku moja uruhusiwi kumbeba mtoto mikononi ukitoka naye hospitali, utakamatwa na polisi. Huyu akaja akasema yani huyo mtoto atakuwa haraka sana kwa maana kila kitu naona kama kinaenda chapu. Huyu anasema yani hata kitovu akijapona ameshaanza kubanwa banwa namna hiyo kweli. Huyu akaja akasema nimekuta mtoto wa wiki anafungwa kwenye hicho kiti. Huyu akaja akasema labda kama itakuwa alijifungua muda ila walificha. Kwa sababu kwamba basi atakuwa kwamba basi katakuwa hakana kweli siku 5 kama watu wanavyosema, katakuwa na miezi aka. Kwa sababu kwamba hiyo ni kaseti na anawekwa mtoto kuanzia siku moja. Anasema kwamba na hapo hajakaa amelala, kinakuwa adjusted. Yakaja akasema mtoto tayari ashafaa kuwekwa kwenye kigari, akatoa macho. Anasema wenye uzoefu jamani, hebu tuambieni mtoto ni wa siku, mtoto ni kwa siku gani ndo anapaswa kuwekwa kwenye gari? Yaani hata joto hapati kweli? Huyu akaja akasema kwamba use your Google, nenda kaangalie hivyo vitu. Huyu akaja akasema nifundishe kuitumia hiyo Google, sijui kuitumia vizuri. Huyu akaja akasema kwamba then go to school, nenda shule, kwa sababu basi njoo nipeleke mwaya, peke yangu siwezi bila wewe. Huyu akasema kwamba we mpuuzi wa Kinaija, unajifanya mjuaji hata kama mtoto anawekwa kwenye kasiti toka akiwa tumboni, ila si kwa position hiyo aliyowekwa. Anasema kwamba acheni kudanganya watu. So huyu hapa anasema yes, mtoto sio shida tu kuwekwa kwenye kasiti, position aliyowekwa pia haifai kwa mtoto. Du.